Ya kwamba this time round hii kitu isiende Mount Kenya, hakuna shida. Wana complain eti hizi magorofa ni ya watu wa Mount Kenya. Na Mr. Speaker, pia mimi ningependa kuambia watu ya kwamba kama hizi gorofa ni za Mount Kenya, pia nyinyi Kisumu mjenge magorofa. Kama hamuna maendeleo, hamuna maendeleo. Hao watu wako na maendeleo. Watu wa Nyeri, watu wa Kiambu, watu wa Mount Kenya wako na maendeleo. Walizaliwa na maendeleo. So nyinyi kama mwezi maendeleo, shauri yenu. Mr. Speaker, tuko na mtu mwenye atatoa Ruto 2027 president. Tuko na Ruto, tuko na mtu mwenye atatoa Ruto. Kwa sababu tumeona hao watu wote tulikuwa tunataka kuleta watoe Ruto, they are jokers. Wana joke. Tulikuwa tunadhani Kalonzo anaweza toa Ruto, kumbe Kalonzo pia ni useless, hakuna. So mtu anaweza toa Ruto ni Peter Salasya, na huyu mtu Speaker, unajua unaweza cheka hapa, unaweza cheka hapa na hii kitu ni kitu real. Hii kitu ni kitu real, Mr. Speaker. Unasikia?
Order, order. Salasya amepata mfuasi.
Mr. Speaker, hii kitu tuseme tu kweli.
Salasya amepata mfuasi. Nini mbaya?
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Order, order.
Wewe relax, relax.
Niko na swali kwa memba.
Huyu ni miezi 3.
Tunataka watu wako serious, watu competent, integrity, brilliant na watu wenye wanajua kitu wanafanya.
Ametoka
So Peter Salasya, peleka Ruto nyumbani 2027.
Mr. Speaker,
Hakuna kubagain.
Nikutulia, tulia, kuna swali.
Mr. Speaker, hakuna venye huu memba ni ndugu yangu. Hakuna venye anaweza danganya hapa ana support Salasya.
Order, order, order. Bwana, order, bwana.
Mr. Speaker, huyu memba ni ndugu yangu. Na hakuna venye anaweza danganya na support Salasya, na Salasya ndiye anatusi brother yake kila siku.
Hiyo ni siasa.
Mimi najua kwa hii dunia adui ya brother yako ni adui yako. Kama anaweza ua brother yako, hata wewe anaweza kuua. Huyu PK Salasya ndio kila siku anatusi Babu Owino. Na sasa hii Oria anasifu PK Salasya. Hiyo iko aje, Mr. Speaker?
Asante Mr. Speaker.
Hiyo ni vita ya mdomo.
Mr. Speaker, hiyo ni vita ya Salasya na Babu, sio vita yangu.
Salasya Yes. Yes.
Unasikia? Hiyo ni vita yao na hiyo ni yao.
Wewe
Mimi nimeona Peter Salasya ndio president 2027.
Vita ya wadosi.
No bargain about it. Hakuna bargain. Hakuna. Peter Salasya ndio mtu atawasaidia nani, Mr.
bwana, pesa inasukuma mlima.
Speaker? Peter Salasya ndio mtu atasaidia Waluhya kufanya kazi ya watchman. Waluhya wamechoka. Waluhya wamechoka. Salasya kuja. Kuja. Kiti iko free. Kiti iko free. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ingine, Mr. Speaker. Nikienda kwa mada ingine, Mr. Speaker. Kalonzo ana joke.
Order, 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 order.
Kalonzo sio mtu ako serious.
Swali.
Aseme yeye amechoka.
Madamu kuna swali?
Aseme yeye amechoka, si Waluhya.
So Mr. Speaker, nimeona Waluhya wamefurahia sana Mr. Speaker.
Wamekasirika.
Lazima Peter Salasya awasaidie. So Peter Salasya, kuwa ready, kuwa ready, tuko nyuma yako.
Lakini mtu mwenye anapresent na
Kura unaenda nayo 2027.
anasifu bangi na
Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Sasa tunaona watu wa Mount Kenya wakina Justin Muturi hapa juzi walitoa Ndindi Nyoro kwa committee kwa budget. Nataka kusema hivi Mr. Speaker, hata watoe wakina Ndindi Nyoro, hata watoe wakina Justin Muturi, lakini mimi nataka kusema hivi, watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, au watu wako na kura, wako na kura mingi sana, na washakubali kura wanapeleka Uluyani, na Uluyani mtu anawapea ni mtu Salasya, Peter Salasya. Umesikia? Ruto na Raila Amolo Odinga wanataka kumaliza kura ya nini? Mount Kenya politics, lakini hamutamaliza. Mount Kenya ni watu wamebeba economy ya hii nchi hivi. Unasikia? Tukienda Nyanza hakuna hata kampuni ya choo, hakuna hata kampuni ya choo, Mr.
Order, order.
Speaker.
Order, Mr. Speaker.
So Mr. Speaker, nataka kusema hivi.
Mr. Speaker, information.
Order, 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 order. Watu wa Nyanza hii choo imewauma, eh?
Not really. Mr. Speaker, I think this is a honorable house. And when we want to give such examples, anajaribu kutuambia kuwa hata familia hawana hiyo choo.
That is the picture he's trying to print to us. When we are talking about factors affecting our nation, let's try to be very, very serious, not to bring comedy in it. If you go into Nyanza, there are a lot of factories that are running and people are employed in this factory. For example, fish farming is happening in Nyanza, Lake Victoria. That is a factory and an employment if you are not aware. So kindly, let's game our discussion to some level. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana, Mr. Speaker. I want to answer my learned friend, Mr. Randere, that I'm also educated, Mr. Speaker. There's no way Randere can tell me that tuko na factory ya samaki na samaki inatoka Victoria na inaenda wapi? Inaenda Thika. Hiyo inatusaidia aje, Mr.
Umeelewa? Order, order, order.
Speaker?
Member, member.
Yes.
Order.
Yes.
Umeelewa vile rais kuja useme kwa Kiswahili ama kwa
Kile
Speaker, Kiswahili.
order, order.
subiri,
Umeelewa vile amesema?
subiri.
Umeelewa amesema nini?
Nimeelewa. Mr. Randere amesema ya kwamba how comes nasema ya kwamba hakuna hata factory iko wapi?
Amesema
Nyanza, si ndio? Na amesema eti kuna nini? Kuna kampuni ya samaki. Na watu, Mr. Speaker, kampuni gani iko ya samaki na samaki inatolewa huko na inakuja Thika, Mr. Speaker?
Mr.
So Randere, hebu
Speaker, acha nikujibu, acha nikueleze. Fahamu ya kwamba samaki hizo hazitoki kwa maji peke yao ikienda Thika. Samaki hizi zinatolewa na wanadamu ambao wameajiriwa, na inapotoka kwa maji haibebwi tu barabarani mpaka Thika. There is an area, a market where these things are sold. For your understanding, zinauzwa kwanza na wanaonunua ni wao wanaotoka Thika, wanakuja kununua kwa watu hapa wakizipeleka kule.
Market center.
Kwa hivyo fahamu ya kwamba hawa hapa wanapotoka, the natural resource of fish is in Lake Victoria. It is not in Thika. Thikas are just buyers. Okay? Be informed.
Mr. Speaker, Mr.
Umekuwa informed.
Speaker, I'm not informed, Mr. Speaker.
Sorry?
Order.
There's no factory,
No, it's not a
Order, order, order.
no, Mr.
port.
Speaker.
It's a facility, a storage
Order, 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 member.
Hawa ni nani?
facility.
Order. Hapa kuna swali.
It's a storage facility.
Unajua raundi ukikuja na propaganda kuna watu wanakuinform.
You know, you won't tell me that gold is being mined in South Africa, then the source of gold is in UK.
Mr. Speaker, tumekaa chini tunasikia mambo muhimu.
That is a lie.
Na Oria ananichanganya ati Salasya atoe Ruto.
To facilitate trade to the Kikuyu community.
Yaani umejua ananishinda.
If you are not aware, be aware. And that is why Kikuyu sahii wanaumia because Ruto took it back there.
Salasya anaweza toa Ruto aje? Hebu ongea mambo inaeleweka.
Yaani Speaker,
Sasa Salasya.
Mr. Speaker,
Wewe ndio umesema Salasya, sio mimi.
nikijibu huyu Mr. Speaker, nikijibu member Mr.
Content imeisha.
Speaker, kama unaweza toka tu huko penye umekaa
Content iliisha.
Ile kitu ya babake atakuja kusema Magoba atatoa Ruto.
unakuja kuniuliza kama Salasya anaweza toa Ruto, then wewe sikuamini. Sijui kama uko na akili mzuri. Mr. Speaker, ndio maana tutaendelea kukua maskini kwa hii ni nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker.
Leo ile operation ilikuwa Bisente.
Salasya ashatoka anataka president.
Watu wamesanya.
Kwa nini tusimpe? Raila atakagi president, unasikia?
Pingu, pingu, pingu.
Therefore, Salasya tutampea kura.
Thika.
Asaidie nyinyi maskini.
Hakuna penye walifanya last Thika Road.
Asaidie Waluhya. Salasya asaidie Waluhya.
Order, order,